Leo tunazindua mpango wa kuwaheshimisha zaidi na zaidi mabalozi katika masuala ya jamii, katika masuala ya kukusanya kodi. Msigwa huyu hapa ni mfanyabiashara, inawezekana kumbukumbu zake vizuri hawa wakawa hana, lakini balozi akisema Msigwa mbona na petrol station 5? Ndiyo maana ya ninyi kuitwa mtoe taarifa ambazo zitaisaidia serikali kukusanya mapato. Hapo vipi? Hili ni jambo muhimu sana lililotufanya leo tukutane. Sasa tutakuwa mwezi wa fadhila. Kama nisipowashukuru kwa dhati ya moyo wangu ndugu zetu wa TRA ambao kwa namna yao tu wakafikiri hili jambo bila chama haliwezi kukamilika. Ndugu zangu, nakushukuru sana. Sisi nyingine zifuate mfano wenu. Huku nyuma wako ndugu zangu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini na wao miguu yao ni ninyi. Wewe balozi ndio utasema leo hapa kalala mtu anaongea lugha mimi sijui, kama Kisomali, kama Kifaransa, kama Kireno, hawa hawawezi kujua. Wewe utakuja ukafuata utaratibu ukawanong'oneza, haitopita dakika 10 watamuhoji. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutoa taarifa na kujaribu kuhojihoji yule mtu. Bwana, mbona namuona mtu hapa anavaa mavazi sio ya hapa, namuona mtu hapa anazungumza lugha sio ya kwetu, huyu nani? Dhamana hiyo yenu. Wanakuja wageni hapa, mji utafurika. Dhamana ya ulinzi ya awali ni yenu. Hapo vipi? CCM oye! Mabalozi shikamoni! Utelezi wa mlenda au kumwangusha mtu mzima. Turudie hapo, utelezi wa mlenda au kumwangusha mtu mzima. Songea oye! Manispaa oye!
Nichukue nafasi hii kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania hapa Songea na mkoa wa Ruvuma kwa kulitambua hilo na kwa kuandaa mafunzo haya. Ni swala la kodi nalo ni muhimu sana. Huwezi kuvuna kama haukupanda, labda uwe mwizi. Sisi wananchi na mabalozi na viongozi wote hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo serikali kukusanya kodi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, serikali isiyokusanya kodi ni serikali dhaifu. Serikali ya CCM haiwezi kuwa dhaifu, lazima ikusanye kodi. Kodi ndio zinajenga vituo vya afya, zahanati, hospitali na kupeleka madawa na vifaa tiba na kuwalipa mishahara wafanyakazi wake. Kodi ndio zinajenga shule ambazo watoto wetu wanasoma. Tunaposema elimu bure, maana yake zile gharama zile zinalipiwa na kodi. Kodi ndio zinajenga barabara, ziwe za vumbi, ziwe za lami. Kodi ndio inajenga bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo Umeme sisi sote. Ndio maana sasa hivi changamoto ya umeme imepungua. Kodi ndio inajenga ile reli ya standard gauge ya kutoka Dar es Salaam, sasa hivi imefika Dodoma, itaendelea Mwanza, Kigoma, Rwanda na Burundi. Na sisi huku kusini tutajengewa pia reli kama ile kutoka Mtwara, itapita hapa Songea kwenda Mchuchuma, hatimaye kufika Mbamba Bay. Nchi zote tajiri duniani watu wake wanachapa kazi. Sisi wa mkoa wa Ruvuma na Songea tuna bahati, sisi ni wachapa kazi, tunalima, tunazalisha. Tofauti ya pili kati ya nchi zilizoendelea na nchi ambazo hazijaendelea ni ulipaji kodi. Nchi zilizoendelea watu wanalipa kodi, hakuna kukwepa kodi. Ukikwepa kodi umefilisika, hautaachwa salama. Tumeona mfano aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alikwepa kodi akafikishwa mahakamani, rais mstaafu. Sisi Tanzania inabidi tuige hayo mambo mawili kama tunataka nchi yetu iendelee: kuchapa kazi na kulipa kodi. Ili tulipe kodi, msaada mkubwa TRA wamegundua sasa, wamerudi kwenye mfumo wa Mwalimu Nyerere wa kutambua umuhimu wa balozi katika zoezi la ulipaji kodi. Wewe balozi katika eneo lako unamjua kila mtu na anafanya nini. Mabalozi wote nchi hii tukiitikia wito wa TRA, nchi yetu inakwenda kubadilika.
Uwepo wenu hapa siwezi kujidai kwamba ni mawazo yangu, ni mawazo ya mwenyekiti wetu wa mashauri ya kodi wa wilaya ya Songea ambaye ni Mheshimiwa DC ndugu Ndile. Yeye wakati tumekutana naye na alitutafuta yeye akitaka kuona ni jinsi gani tunaendesha shughuli zetu za ukusanyaji wa kodi, na akawa ameliona eneo ambalo akasema hapana, tunatumia tofauti. Sasa naomba sasa niwape kibali warao mkutane na hawa na nyie mabalozi ili tuweze kuongea mambo yetu, hasa kwenye eneo lile ambalo tumeona kwamba lina changamoto sana, eneo la kodi ya zuio kwenye kodi za majengo, sorry, kwenye kodi za pango la majengo. Sasa akasema tukiwashirikisha nyie, naamini kwamba hili jambo halitakuwa shida sana. Kwenye vikao vingi na wafanyabiashara, moja wa changamoto ambayo wanakuwa wanailalamikia ni eneo la kodi za pango pale wanapofanyia biashara. Sheria yetu ya kodi ya zuio inasema mfanyabiashara wakati analipa kodi, anamlipa kodi mwenye nyumba yake, atakachokifanya atakata kiasi fulani atakileta serikalini. Lakini changamoto ambayo wanapata hao wafanyabiashara ni kwamba wenye majumba wanakataa kukatwa, pamoja na kwamba sheria inawaelekeza wakate, lakini wenye majumba wanakataa. Sasa kwa kuwa mfanyabiashara ana shida na sehemu ya kufanyia biashara maskini, inabidi alipe mwenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Tumeeleza hili changamoto na mheshimiwa wetu ambaye ni mwenyekiti wa kamati zetu za kodi za wilaya akasema naomba tuwashirikishe hao, na changamoto ambayo tulikuwa tunaipata tutaeleza wakati nawasilisha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa DC. Lakini sasa hivi wakati mwenyekiti unafungua kibali, umenipa kibali cha kufanya kazi na mabalozi, ni mabosi wangu hao. Hata tunapokwenda kutembelea walipa kodi kule, tunatumaini amani. Okay. Tunatumaini amani yetu kwa kutegemea mabalozi. Kwa hiyo Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa kibali nifanye kazi na hawa mabalozi wetu ili kuhakikisha tunakusanya pato la nchi na tuendeleze nchi yetu ambayo inahitaji sana pesa yao kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Hakuna serikali ambayo inaendeshwa bila kodi kutoka kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawashukuru sana. Baada ya kupata kibali cha mwenyekiti Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa chama, kuanzia sasa mimi na nyie ni marafiki. Tutafanya kazi pamoja kwa urafiki tu. Kwa hiyo sasa mtanichoka, tutapigiwa simu, tutawasiliana, tutakuja kwenye maeneo yenu, msituchoke. Na sisi ni wanachama, tunajenga chama. Mama Samia oye!
Tunachoomba kwenu, mumsimamie yule mpangaji ambaye ndio mwenye nguvu ya pesa. Ni pesa anaipata wapi? Anaipata kutoka kwa mpangaji. Tunamwambia yule mpangaji achukue 10%. Ile 10% tunayoipata anayomkata yule mpangaji, anatakiwa yule mpangaji aiwasilishe kwetu. Kwa hiyo kama mwenye nyumba anatakiwa apate 90,000, ili ile 10 yule mpangaji ataileta kwamba ni kama ni kodi ya zuio. Sasa kikubwa tunachotaka kutoka kwenu, tutahitaji tupate majina ya wenye nyumba za biashara katika eneo lako. Utatuambia mwenye nyumba hii ni ya fulani, iko mtaa fulani, namba yake ya simu ni hii, vyumba vyake vya biashara viko kadhaa. Utakuwa umemaliza kazi yako vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Ni kazi nyepesi sana kama tutaifanya kwa kushirikiana. Na zile taarifa tutakazozipata kutoka kwako hatutazipokea bure. Mmemsikia mkuu wangu hapa amewaambia, tukipata taarifa nzuri tutakuwa hatuna shida tena ya kuanza kuwasumbua wafanyabiashara wetu. Katika taifa hili serikali inawaheshimu sana wafanyabiashara, na nyinyi ndio mko kule chini, ndio mnaopokea kero au mnazijua kero. Na mmemsikia mkuu wangu hapa akisema kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 ofisi yake inakuwa wazi kupokea maoni, kupokea kero au mgogoro wowote wa kikodi. Kwa hiyo ndugu balozi, unapopata mtu yoyote katika eneo lako ana kero inayohusiana na kodi au ana malalamiko juu ya ofisi yetu ya TRA au ana malalamiko juu ya mfanyakazi wetu wa mamlaka ya mapato kwa mkoa wetu wa Ruvuma, mwelekeze, mwambie kila Alhamisi mlango uko wazi. Anaweza kaja pale, atamkuta meneja, atamkuta ofisa anayehusika na hatua zitaenda kuchukuliwa. Kama ni maoni, anayo maoni tutayapokea na tutayafanyia kazi. Kama mnavyoona tumepokea maoni haya kushirikiana na ninyi kwa sababu ya umuhimu ambao umeonekana mko nao, na leo tumetekeleza. Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mkoa wenu wa Ruvuma tunasikiliza sana maoni. Lengo letu tusonge mbele, lakini sio kwa kumuonea mtu.